Ofisa mdhamini Katiba na Sheria Pemba, Matar Zahor Matar, amesema kuwepo kwa wasaidizi wa shehia ndani ya kila shehia kunapunguza gharama kwa serikali kuwatafuta wataalamu mbalimbali na kuwalipa ili kusaidia watu wa kipato cha chini kuwasimamia katika mambo ya kisheria. Matar ameyasema hayo alipokuwa akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wasaidizi wa sheria yaliyofanyika ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake Pemba.
Haki hizo za wananchi zinapatikana. Upatikanaji wa haki kwa kila mtu ndiyo kigezo na msingi mkubwa kwanza wa utawala bora, lakini pili, amani ya nchi. Ukifuatilia historia ya nchi nyingi za Afrika ambazo zimeingia katika mizozo na migogoro, ukitizama kuna pahala fulani hapajakaa sawa, na hasa kwenye suala la haki za watu. Sasa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hili inalijua na siku zote ni makini sana.
Sema wananchi wengi hasa vijijini wanakabiliwa na tatizo la kisheria, jambo ambalo linawakosesha haki zao pindi wakikosa kusaidiwa. Kwa upande wake, mjumbe kutoka shirika la huduma la msaada wa kisheria LSF Victoria Mashanga amesema lengo la mafunzo hayo kuwajengea uwezo na kuwapa ujuzi zaidi wasaidizi wa sheria katika uendelezaji wa shughuli zao za kila siku.
Sheria, lakini pia kwa ajili ya kupata nafasi ya kufahamishana kuhusu mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yamebadilika, lakini pia kuna mambo mengine ambayo yameongezeka, tutafundishana ambayo tunaamini yataongeza ujuzi katika utekelezaji wa shughuli zetu. Lakini pia vile vile tunapenda kusema kwamba kupitia platform hii tutaweza kuijua sheria ambayo inatambua wasaidizi wa kisheria.
Wakichangia katika mkutano huo, wasaidizi hao wa sheria wamesema licha ya wakati mgumu, lakini wanafanya kazi zao, waliomba kuwekewa kinga kama wanavyowekewa majaji.
Naomba pia kwamba mafunzo haya ya siku 5 basi tuyafanyie kazi vizuri, na tunatarajia kwamba mgeni rasmi na atasema mengi na saha zake ndizo tunazozitarajia kwamba zitatukumbusha kwa mafunzo haya. Ndio maana anaitwa refresher course. Tunataka tuone.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.